Kuhusiana na kifo cha mfanyabiashara Monica Kimani, Nyawira atasalia kizuizini kwa siku nyingine 10 ili kutoa nafasi ya uchunguzi wa msimbo jeni au DNA. Haya ni kulingana na uamuzi wa hakimu Justus Kitutu wa mahakama ya Kiambu, ambaye pia ameagiza mwanahabari huyo asilazimishwe kutoa ushahidi bila uwepo wa wakili wake.
Mwanahabari Jacque Maribe pamoja na mpenzi wake Joseph Irungu ambao ni washukiwa wakuu katika kifo tatanishi cha mfanyi biashara Monica Kimani aliyepatikana ameuawa nyumbani kwake tarehe 20 mwezi jana, watasalia kizuizini kwa siku 10 zaidi ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanyika. Kwenye uamuzi huo, hakimu Justice Kituku wa mahakama ya Kiambu aliagiza mwanahabari huyo asilazimishwe na idara yoyote ya ujasusi kutoa ripoti yoyote pasipo na wakili wake Katwa Kigen, baada ya madai kuibuka kuwa ripoti za wawili hao zilihitilafiana. Jackie alikamatwa na mpenzi wake Joe Irungu ambaye anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga kwa madai ya kuhusika na mauaji ya Monica Kimani, mfanyabiashara ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu na wawili hao. Brian Kasaine ambaye anadaiwa kutoa bunduki pamoja na risasi zilizotumiwa na Joe katika kisa cha kujishambulia na kusingizia magaidi pia atasalia kizuizini huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Siku ya Jumamosi, polisi waliohoji wanahabari wawili walio na uhusiano wa karibu na Jackie kuhusu kifo cha Monica aliyezikwa siku ya Ijumaa eneo la Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru, huku wito wa haki kutendeka ukitanda katika mazishi yake dada huyo aliyekuwa na umri wa miaka 28. Kelvin Ogome.